We are happy that we are here. We are here together. We say thank you. We are here together. Thank you, sponsors. Hello, hello. We say thank you. Hello, hello. Thank you, sponsors. Karibuni wageni, karibuni. Safari yenu ndefu, poleni sana. Karibuni wageni, karibuni. Safari yenu ndefu, poleni sana. Kwa kututembelea, asante sana. Kwa kututembelea, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuwashukuru wageni wetu kwa kutembelea. Mwenyezi Mungu awajalie mzidi kututembelea. Na hayo maneno tuliambia, naamini kwa moyo wangu nitabadilisha na fikra nyingi. Na kwanza asante kwa kutupa mawaidha. Mimi nimetoka shule nikapata mawaidha kidogo, lakini Mwenyezi Mungu awafungulie njia huko mnakoenda, awazidishie heri, mzidi kututembelea, mzidi kutupa mawaidha. Kwanza tumshukuru Aunt Fatma. Aunt Fatma yatupenda, yapenda kucheza na sisi, yapenda kutuambia tuache kuboeka. Auntie Hawa yapenda kutuketisha kule ofisini, kutupa story, kutuambia tutie bidii masomoni, tusifikirie mafikirio ya nyumbani, tumwezeshe baba yetu. Mungu amzidishie, Mungu amweke, asimchukue mapema, azidi kutuzidishia. Asanteni.
Zungumza moja, umpata faida gani moja katika zungumza leo moja? Faida gani umepata moja katika hizo upate faida?
Faida.
Au yoyote ikiwa takuja kumsaidia ambao kama mpata faida fulani katika yale aliyozungumza babu, aje tuelezee kwa leo tumepata faida A, B, C, D, hata kama ni moja moja.
Kwanza naanza kushukuru wageni wetu kwa kututembelea. Mimi kutokana na babu chenye kimenigusa ni kwamba tusiweke maneno kwenye mioyo, usahau na umrudie Mungu. Pia mimi nilikuwa niko na hiyo, nilikuwa nimeweka kwenye moyo, lakini kutokana na babu naona nitaanza kubadilika, kwa sababu kama umekaa na mwenzako amekukosea, akikukosea unarudisha akili nyuma, unasema fulani alinifanya hivi, nani akanifanya hivi, na sasa pia rafiki yangu ananifanya hivi. Pia katika hapa vile tunaishi, mfano mama amekukwaza kidogo, ama mmekwazana na mama, alafu akutetesha tu kidogo, utakumbuka nyumbani, nilifanywa hivi, nilifanywa hivi, nimekuja hapa pia nafanywa hivi. Sasa moyo wako unazidi kuwa na uchungu na moyo wako unafura, unasikia hutaki kuongea na mtu, unakasirikia kila mtu. Sasa asante baba. Babu,
Babu.
nimefurahi kwa chenye umeongea, hata kama nimechelewa, nimetoka shule, lakini hiyo ndo imenigusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo moja.
Kwa jina naitwa Mwanasha Ibrahim. Tuwashukuru wageni wetu kwa kuja kutembelea. Mimi nimepata faida nyingi sana, yani nyingi. Mimi pia nilikuwa na hayo mawazo hayo, lakini sasa hivi nitatoa na nitabadilika kuanzia sasa.
Katika juu.
Na pia kile kisa kimenisikitisha sana kwa sababu mimi pia nilipitia. Kimenisikitisha sana ni nashukuru babu.
Go on. Endelea. Endelea. Good. Unafanya vizuri. Good.
Let him talk.
Babu tunakushukuru sana.
Kuanzia leo nitayatupa hayo mawazo hayo, kwanza sitaki hata kuwakumbuka tena. Babangu pia alikuwa hivyo, lakini baadaye nikaamua hapo nyumbani nisiishi tena, niende zangu kwa mamangu mdogo. Lakini saa hii nashukuru Mungu, mamangu ni mtu mzuri, amenilea vizuri, na saa hii nimefika hapa, nashukuru Mungu. Saa hii naishi vizuri, sio kama pale mwanzo nilivyokuwa. Nashukuru Mungu sana. Asante babu, mimi nimepata faida sana. Mungu ndo atakaye kulipa. Na pia namshukuru baba yetu, amenifanya pia mawazo niyatoe. Na saa hii nimesoma, saa hii nimemaliza kozi yangu, saa hii naendelea kimaisha. Asante baba.